Info Channel. Subscribe now.
Cha muhimu nachokumbuka mimi mirabaha. Lakini pia kingine ni hizo kwamba msanii anatakiwa kufanya muziki wake ukawa wa kibiashara zaidi. Ndio kitu ambacho nimejifunza na nilikuwa excited kwa sababu hichi ni kikao cha kwanza ambacho nimekifanya katika maisha yangu, kwamba ni kikao cha kiserikali nimeenda, unajua. Kwa hiyo nime experience kitu kikubwa, nimeona jinsi gani ambavyo serikali inafikiria pia, serikali inafikiria pia kuhusu wasanii. Yeah.
Kuhusiana, amezungumzia mambo mengi. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni kuhusiana na mirabaha.
Yeah.
Sawa, tunafahamu mirabaha kwa nchi kama Kenya, mirabaha imefanya mziki wa Kenya kushuka kutokana na television na radio, imefanya kwamba hawakuwa wanacheza ngoma za watu wa Kenya kutokana wakiwa wanadai kwamba wanadaiwa mirabaha na vitu kama hivyo, kwa wakaamua kufanya kupiga ngoma za nje za nchi kama Marekani na nchi nyingine, si ndio?
Kweli? Okay.
Sasa hii pia imekuja kwetu Tanzania.
Yeah.
Kwa nyinyi wasanii, unaona kwamba itakuja kuathiri kwa namna moja ama nyingine pengine?
Mimi sina uhakika, lakini pia kitu ambacho uzuri kama limeletwa wazo mbele ya meza na lina umuhimu, lina faida baadaye au lina faida, tunaweza tukasupport. Sasa hiyo mipango mingine inatokeaga tu, kuna emergency, kuna ajali kazini, sijui kuhusu Kenya ilikuwaje, lakini mimi na support kwa sababu kina faida na kinaleta faida upande mmoja na upande wa pili. It's fine.
Kwa pengine ni kitu ambacho kinaweza kikawa kimeleta faida kwa upande mmoja au nyingine.
Yeah, ina faida, yeah, ina faida.
Tuzungumzie mziki wako.
Kabisa.
Tumefahamu ngoma yako mwisho kwa kijina ulitoa, lakini kuanzia pale tumeona ni mtu ambao pengine umekuwa kimya. Nini ambacho kiko nyuma ya mziki wako?
Hamna hata kitu ambacho kiko nyuma ya muziki wangu. Mwisho wa siku nimetoa nyimbo mwisho inaitwa Uoga, na kama miezi miwili sijatoa nyimbo nyingine. Na Uoga mara nyingi mimi naangalia upepo wa mashabiki zangu. Ni kiu gani, yani jinsi gani, kiasi gani wanataka kusikiza nyimbo zangu. Mwisho wa siku muziki wangu tu utaishi. Kwa hiyo I'll do my best kwamba, lakini siwacheleweshi sana, unajua, siwacheleweshi sana kwa kutolea nyimbo yao, labda nikafikisha mwaka nini. Kwa hiyo nyimbo mpya labda nategemea kutoa baada ya week kama chache hivi.
Tuzungumzie, wewe ni msanii kati ya wasanii ambaye wametokea Tanzania House of Talent, si ndio?
Yeah.
Lakini pia tunafahamu bosi wenu Ruge Mutahaba amefariki, si ndio? Hem, tuzungumzie maisha ya THT baada ya Ruge kuondoka.
Kwanza maisha yako poa, everything is fine. Yani kila kitu kiko poa. Inategemea tu na mtu, yani unavyolibeba tatizo. Mimi niko poa, niko sawa na yani niko sawa kabisa. And I wish kwenye kikao cha leo angekuwepo kwa sababu walikuwa wanahusika sana na mambo kama hayo, unajua. Kwa hiyo niko poa, niko sawa kabisa, unajua kuna changamoto nyingine inabidi uzichukue, uwe positive, usiwe negative. Kwa hiyo mimi ni changamoto nzuri tu.
Pengine wanazungumzia sasa hivi THT pengine huenda ikashuka baada ya bosi Ruge kuondoka, na tumeona sasa hivi watu wengi wanazungumzia THT kuhamishwa kutoka ilipokuwepo. Nini ambacho pengine ilihamisha THT na watu wengi wanavyozungumzia THT itashuka?
Kushuka haiwezi kushuka kwa sababu wasanii wake bado wako juu, wanafanya vizuri, kina Nandy, Barnaba, Mawasama ambao wametoka, kina Jolie, kina nini. Haiwezi kushuka, jina haliwezi kushuka, jina haliwezi kufutika mwisho wa siku. Watu tu wasiwe watu wa rumors, unajua zile maneno ya mvumo mvumo. Kitu kizuri ambacho wanatakiwa kutupatia ni kazi zao, au kama unaongelea THT basi angalia Barnaba anafanyaje, basi angalia Nandy anafanyaje, basi angalia Jolie anafanyaje, angalia watu ambao wametoka THT wanafanyaje. Wako poa, hamna mtu ambaye ameanguka, unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi inaanzia moyoni afu majengo baadaye. Kwa hiyo iko poa, iko poa.
Na pengine nini ambacho kimefanya THT kuhama ilipokuwepo mpaka ambapo imeenda sasa hivi?
Si misiba. Si misiba, ni misiba kwamba imetokea emergency.
Pengine pale ambapo mlipokuwepo ni watu wanasema pia kwamba stories za kunyapenye pia kwamba pale pengine mlikuwa mmepangishwa na mmeshindwa kulipa kodi na ndio maana pamehamishwa. Nini yani, nini kimefanya pale? Pengine mngeendelea pale pale kungekuwa na shida.
Hilo zaidi siwezi kuliongelea, mnaweza mkawafuata viongozi wakaongelea, lakini mnaweza kusema kwamba THT iko poa na wasanii wake wako sawa kabisa na wanaendelea vizuri na hit songs zao zinapigika kama nini sijui. Yeah.
Cha mwisho cha kuwaambia watu ambao wanakutizama sasa hivi.
Hongera kwanza kwa kufanya show kubwa sana pale Tanga.
Yes.
Moja ilikuwa show moja nzuri sana ambayo Nandy aliwakusanya wadada. Experience ilikuwa vipi kufanya show na wadada wenzako bila kuunganisha wasanii wa kiume?
Experience ilikuwa ni nzuri kwa sababu mimi naamini kwamba wasichana wakikaa pamoja kuna vitu vizuri vinatokea. Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kwa hiyo ilikuwa ni Kitu fulani hivi kwamba tunakutana wote wasichana alafu wote wa jinsia moja na tunataka tuonyeshe ni nguvu gani ambayo tunataka yani kukusanyika kwetu tutapata kitu gani, na tulipata kitu kizuri na tukaperform vizuri na tukarudi vizuri na hivyo tukaacha history. Kwa hiyo nilipata experience kubwa na nzuri kwamba wanawake wanaweza, na siku zote waga inaongelewa wanawake wanaweza, wanawake wanaweza, yes.
Nikupe pole kwa kutoka kwenye matatizo ya kuondokewa na dada yako kipenzi Jesse. Ameacha mtoto. Vipi mtoto anaendeleaje kwa faida ambaye mtu anatazama hivi sasa?
Mtoto anaitwa Jesse na mtoto anaendelea vizuri na sasa hivi ana miezi 4 na ana afya njema, ni kibonge, yani kibonge kisema kibonge mnene. He is fine, very fine kabisa.
Na umemwona wapi mtoto yule kwenye makuzi ambayo ana hivi sasa? Je, amefuata nyao za Jesse au
Yani yule ni Jesse mtupu. Makuzi yake anapenda mziki, hawezi kulala bila kusikiza mziki. Yani kama una playlist ya nyimbo zako, haifiki nyimbo ya tatu ameshalala. Kila siku lazima asikize nyimbo. Kila siku anapenda mziki na anapenda jina la mamake, yani jina la mamake liko kichwani kwa sababu yeye anaitwa mamake anaitwa Jesse, anaitwa Jesse. Kwa hiyo mara zote hata kama hawezi kuongea lakini utamsikia tu yuko Jesse, unajua vile ana.
Kipindi pale msiba unapotokea, akili mwako alivyoachwa mtoto, ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza kuishi peke yangu kwa sababu mimi na Jesse tulikuwa kama mapacha, tunaongozana kila sehemu, unajua. Yaani kila kitu tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kuishi peke yangu, yani itakuwaje. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba siko peke yangu, niko na mtoto, niko na watu ambao wana support, niko na familia yangu. Kwa hiyo Jesse ameondoka, lakini najua spirit yake ipo, unajua, na ananiombea, ananifuatilia na kila kitu kiko yani kiko sawa. Kwa hiyo na miss tu uwepo kuto kumuona hivi kimwili tu, unajua. Na ni kawaida na ipo. Kwa hiyo unakubali niko.
Umekuwa mtu mmoja wa kuroll sana sehemu za bata, stuff like that. Ile inakujengea kuondoa stress za dada yako au ni moja ya part? Roll sana.
Umeniona?
Na
Kuna watu wanakuja, mimi sipendi, mimi sio mtu wa kutoka. Mimi mara nyingi niko nyumbani. Kwa hiyo kuna watu wale wanasema Jolie yuko peke yake, tutaenda nyumbani tukamchukua, wanakuja wananichukua. Tunatoka hivi ni mradi nisiwe peke yangu. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema ni sababu hiyo inayosababisha hivyo. Kwa hiyo yeye anatoka siku hizi, natoka. Napunguza stress.
Na pengine ni kitu gani ambacho pengine kimebadilika kwenye maisha yako baada ya yeye kuondoka dada?
Nimekuwa mkubwa, huwezi kuamini yani. Yani kwa sababu unajua ukiwa na mahali pa kuegemea afu kikitoka inabidi usimame mwenyewe kwa miguu yako. Jesse nilikuwa namtegemea, yani Jesse alikuwa hapo, yani anasema usijali. Kwa kama hayupo inabidi wewe ndio usimame mwenyewe useme ya. Kwa hiyo nimekuwa mkubwa. Yani wewe vipi, wewe vipi? Yani zamani kupo wewe vipi Jesse namuita, lakini sasa wewe vipi, wewe vipi? Nimekuwa mkubwa.
ukiangalia list ya nyimbo zako nyingi zimekuwa za mapenzi afu nyingi za kulalamika. Ushakuumizwa kwenye mapenzi?
Wala hata hapana. Mimi tu napeleka ujumbe kwa watu, yani hivyo. Lakini pia labda inategemeana na mwandishi. Ibra Nation ndo ameandika nyimbo zangu. Kwa hiyo Ibra siku moja mpate interview yake muulize Ibra
Unahisi Ibra kaumizwa sana.
kana, lakini pia na mimi na enjoy kuimba nyimbo kama hizo kwa sababu ipo kwenye mapenzi na napenda kufikisha. Inaweza isinihusu mimi, lakini kuna watu nikiimba nyimbo kama hiyo inamfikia, unajua inamgusa. Na watu wengi sana wananifuata wananiambia Jolie nyimbo yako hivyo. Alafu so mimi yani mimi haijanikuta lakini inagusa. Yeah, so nakataa kwa sababu haipo.
Profile yako ya mapenzi sasa hivi inaonyeshaje, single au uko vipi sasa hivi kwenye mahusiano?
Complicated.
Kwa nini?
Basi tu jamani, complicated.
Au ndo vile chini ya kapeti?
Chini ya kapeti ni kitu kama hicho.
Ha?
Complicated, complicated chini ya kapeti.
Kuna kipindi ilisemekana kwamba unatoka na Ibra Nation. Iko
Mimi sijai hata kusikia, hapana.
maana yake yale mapini mama aliyotunga watu wakasema huyu mtu anaweza kuwa wako au kutokana na ukaribu wenu.
Sijawahi. Hamna. Ibra Nation ni mshikaji, ni ukaribu kwa sababu Ibra Nation ni mtu ambaye alikuwa THT. Tuko naye masaa 24 24/7 tuko naye. Kwa hiyo tuko tuna ball wote, tunakaa kama wasanii tu. Hivyo. Yeah.
Okay, poa.
Umetoka rooftop, umetoka THT, umekuja rooftop. Experience ya rooftop na THT iko vipi?
Nzuri tu, rooftop wako vizuri, wana moto, yani wana shauku wa kufanya kazi na Jolie, tunaua mwaka huu tunaua, unaona? Kwa hivyo na THT hivyo hivyo. Kwa hiyo moto uko vile vile, lakini naweza kusema umeongezeka kwa sababu niko experience kwamba niko na watu tofauti, kwamba tunafanya vitu vya tofauti.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.